Makete, karibuni sana Makete, na tunawashukuru kwa kutuletea mzigo.
Kamanda, hongereni.
Makete oye! Haya, basi oye, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Njombe. Kwa majina naitwa Nicholas Msangi. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mtendaji mkuu wa ASA Dr. Sofia Kashenge kwa ajili ya kuja kukabidhi ngano. Kwa leo tunakabidhi ngano, mbegu nzuri ya ngano ambayo ina sifa zake, inawahi kukomaa, pia ina mazao bora, alafu ni fupi, kwa management inasaidia. Wakati mwingine kwa ngano ndefu inasumbua hata kupiga dawa, kufanya shughuli, alafu pia ngano ndefu mara nyingi huwa inaanguka kama kutokea na upepo inaanguka, kwa hiyo uvunaji inakuwa shida. Hii kidogo kimo chake ni kifupi, kwa hiyo inasaidia wakati wa uvunaji kuvuna na combine ni rahisi. Pia tunashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya amefacilitate kupatikana kwa tani hizo 1000 za ngano kwa ajili ya wakulima wa Makete, na ni bure kabisa, yani hawalipii chochote. Sisi tunaleta ngano, wakulima kazi yetu sasa, wakulima sisi ni kulima, kuvuna. Kuna ambao watakuwa wanalima mbegu, wakilima mbegu ASA wanazinunua kwa ajili ya kusambaza kwa wakulima wengine, ila wakilima nafaka watanunua CPB, wao ndo watanunua kwa ajili ya nafaka. Mkuu wa mkoa, nakushukuru pia kwa ajili ya facilitation ya kwako ulioitoa na hiyo kwa ajili ya kuomba hizo ngano, na sisi kwa kweli tuko pamoja. Kama hivi sasa nimesikia kwamba miezi 8 ni mvua, hii inakomaa kwa miezi 3. Tukiipanda mwezi wa kwanza wa mvua, ina maana kuna miezi mitatu, miezi 5 mbele ngano itanyeshewa. Na ngano kipindi cha kuvuna kwa kweli haihitaji kuwa na mvua. Ukivuna kipindi cha mvua tuna mess up. Kwa hiyo tukimess up pale tutakuja kuanza kulaumiana, hasa umetoa ngano sio bora. Hapana. Kumbe sisi tumemess up, tumelima kipindi ambacho mvua ni nyingi. Kwa hiyo tunashauri wakulima, maafisa kilimo, tu budget hii time yetu ambayo kuna mvua. Sisi tunapaswa tulime miezi 3 ya mwisho sasa mvua. Kama tuna mvua mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 8, basi tulime kwenye mwezi wa 5 ili tuwe na miezi 3 ya kulima. Mwezi mmoja tupate kwa ajili ya kuvuna, usiwe na mvua. Tutapata ngano bora, hatutalalamika kwa serikali, tutapata na kipato kizuri.
Ulianza mwaka jana kwa kutengeneza utaratibu, tumepata tani 80,000, na mwaka huu sasa baada ya kuwa na mahitaji makubwa yetu kutaka kwa kuongea na wadau pamoja na serikali, tani 1000 zimekuja kwenye mkoa wetu wa Njombe na wilaya yetu ya Makete. Si haba, na tunaamini Dr. Samia Suluhu Hassan amekusudia kupitia wewe kwa kuamua kiuchumi wananchi wa mkoa wetu wa Njombe na wilaya yetu ya Makete kupitia zao la ngano, kwa sababu tunaamini baada ya mazao haya kutoka kuzalishwa kwa wakulima watajiinua sana kwenye uchumi wao wa kawaida wa kila siku. Lakini pia na sisi Chama cha Mapinduzi kwa tumetekeleza ibara ya 35 ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 kwamba kilimo cha kisasa chenye tija ndio msingi wa maendeleo na uchumi wa taifa letu. Na hii inaonekana wazi, umedhamiria kwa dhati kuwasaidia wananchi wa Makete na mkoa wetu wa Njombe kilimo hiki kiwe ni cha kisasa, wapate mbegu ya kisasa iende kuwainua kwenye uchumi wao wa maisha ya kawaida, lakini pia kwenye uchumi wa serikali kwa maana wa kulipa kodi kutokana na mazao kwenda kuyapata.
Tunashukuru jeshi serikali ya mkoa pewa za usafiri, upimaji wa afya ya udongo na kila aina ya uwezeshi waliopewa kuleta matokeo. Hatarajii leo tupate mkulima ambaye atapata changamoto ya mazao yake kwenye vitu ambavyo majawabu yake ana afisa kilimo ambaye amepewa kila kitu. Amepewa kiti za upimaji wa afya ya udongo, amepewa pikipiki na bado anawezeshwa kupitia pikipiki zake kuweza kufanya shughuli hizo kwenye maeneo ya vijiji vyake. Na hatuna afisa kilimo wa kata Njombe ambaye ana vijiji 10. Wengi wana vijiji 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo wanaweza wakamanage. Lakini pia idara ya kilimo ya wilaya wamewezesha vitu vingi, ikiwa pamoja na kuongeza rasilimali watu. Matarajio yetu kama serikali ni kuona matokeo. Tunapowekeza nguvu kubwa sana kwenye rasilimali watu na rasilimali fedha, ni kuona yale matokeo. Hatarajii kwamba umempa mtu pikipiki, kuna gari la wilaya idara ya kilimo, wana mafuta idara ya kilimo, bado tuna mkulima akipewa ngano mbegu Anakuja anavuna gunia 2 kwenye eka, sio matarajio yetu. Wito wangu ni nini? Niwaombe sana wananchi wa wilaya ya Makete waichangamkie hii fursa. Tulipewa mwaka jana tani 80, tumelima. Watu wameona faida. Tumepewa tani 1000. Mwaka jana kwenye tani 80 wakulima walikuwa ni wengi, mbegu ni chache. Mwaka huu tuna tani 1000, wakulima kama wakilima eka moja moja ni wakulima 14,000 na ziada. Niwaombe sana wananchi wachangamkie fursa hii. Hatuna sababu ya kuwa na wananchi maskini, hususani kwenye mkoa wa Njombe, hususani wilaya ya Makete ambayo kama mnavyoona tunapata mvua miezi 8. Tunakuwaje maskini? Udongo mzuri, hali ya hewa nzuri, mvua zipo miezi 8 kwa mwaka, maafisa wa ugani wapo, nyenzo za maafisa ugani zipo, ardhi tumepima, idara ya ardhi wamepima kwa ajili ya kutoa hati za mashamba, lakini bado wenzetu wa idara ya kilimo kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Sokoine cha SUA tumepima afya ya udongo. Mazao yetu ni mengi ambayo tunaweza kulima ya chakula na biashara. Niwaombe sana wananchi wa wilaya ya Makete wachangamkie fursa ya kilimo cha zao la ngano. La pili, wenzetu ambao wanahusika na masoko, bodi ya mazao mchanganyiko CPB, niwaombe sana waje kwa wakati kwenye kununua ngano. Lakini kwa nyongeza hii ya tani 1000 ambayo tunaenda kwenye kuzalisha hekari 14,000, tunafungua milango kwa wanunuaji wote wa ngano kwamba mwaka huu 2024 wilaya ya Makete tutakuwa na uzalishaji mkubwa wa ngano kama ilivyo maeneo mengine ya Tanzania. Na hii ni sehemu ya matayarisho yetu kama wilaya kwenda kwenye kuzalisha walau nusu ya mahitaji ya ngano ambayo sisi kama nchi tunazalisha, tunahitaji, lakini tunaimport kutoka nje. Tunapoteza fedha za kigeni, lakini tunachukua muda mrefu kuweza kufikisha ngano yetu hapa nchini. Ni kitu cha kueleweka hicho. Kilo moja ya mbegu ya ngano ni shilingi 10,000. Umepewa tani 1000 ambazo ni sawa na kilo 10,000. Ukizidisha mara 4 ni sawa na shilingi bilioni 4. Hii ngano imetolewa bure. Mbegu ya ngano imetolewa bure. Watu wa Makete walime, wazalishe. Hasa watakuwa tayari kununua kwa wananchi watakaolima, watakaopanda kwa ajili ya mbegu ya ngano, kilimo mbegu. Lakini CPB na watu wengine watakuwa wananunua ngano kwa wale wananchi ambao wanalima ngano chakula. Sasa Mungu hapa nini? Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na bwana wa ASA ndugu yangu.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokii kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah, yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.